Kutunza mazingira ni wajibu wa kila mwananchi. Jamii imehimizwa kuhakikisha inatimiza wajibu huo kwa kutunza mazingira na kulinda vyanzo vya maji, ikiwemo kupanda miti majumbani pamoja na kutunza mito na fukwe za Ziwa Victoria. Wito huo umetolewa leo Ijumaa ya tarehe 17 Machi 2024 na kaimu mkuu wa kiwanda cha TBL Mwanza Bernard Musa wakati wa zoezi la kufanya usafi na utoaji wa elimu juu ya kutunza mazingira uliowashirikisha pia wafanyakazi wa kampuni hiyo katika eneo la mto Vuka uliopo Furahisha Kirumba jijini Mwanza, unaokusanya maji kutoka viunga mbalimbali kuyatiririsha Ziwa Victoria.
TBL tulianza kuadhimisha kuanzia siku ya Jumatatu mpaka leo Ijumaa, ambapo tumesema leo tuje kwa ajili ya kushiriki na jamii kuweza kufanya usafi kwenye vyanzo vya maji, na sehemu ambayo tumeweza kuichagua ni sehemu ya Furahisha. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumeshiriki kufanya usafi kwenye maeneo yote ya eneo la Furahisha, na tunapenda jamii ambayo inazunguka maeneo haya kwa ajili ya kuweza kutunza mazingira ya maji yasiweze kuharibika kwa vizazi vyetu pamoja na vizazi ambavyo vinakuja. Tuendelee kuyatunza ya mazingira yawe safi. Na sisi kama TBL, moja ya ingredient ambayo tunatumia kwenye product zetu ni maji. Kwa hiyo kama hatuwezi kutunza maji au mazingira ambayo yanazunguka kwetu kwa kupata maji safi na salama, ina maana tutaweza kuzalisha product zetu vizuri. Kwa hiyo ni jukumu letu pia sisi kuweza kuhakikisha kwamba maji ambayo tunayatumia yanakuwa ni safi, na tukimaliza kuyatumia tunayafanyia treatment vizuri, tuweze kuyarudisha ziwani na tuweze kuyatumia tena. Na kama ambavyo theme ya mwaka huu inasema ni Water for Peace, na tumeona jamii nyingi zinahangaika duniani na hata kwenye mazingira yetu ya nchi kuna mazingira ambayo maji ni shida. Kwa hiyo sisi kama TBL tunajitahidi kuweza kuhakikisha kwamba maji yetu ni safi na salama na vyanzo vyetu ni visafi, ili jamii ambayo inatumia maji iweze kuyatumia maji hayo ikiwa yako safi. Kila mwaka tunapanda miti, tunachagua maeneo ya kupanda, na kila mtu katika wafanyakazi tumepeana kazi ya kuweza kufuatilia mti. Ukipanda mti mwaka huu unatakiwa ujitahidi kuweza kufuatilia huo mti, kumwagilia, kuhakikisha kwamba unawekewa mbolea na kuweza kustawi. Na ukija kwenye mazingira yetu ya TBL utaona kuna mazingira yetu mengi sana tumepanda miti. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho tunakifanya kwa nguvu na kila mwaka tunakifanya. Kwa mfano mwaka huu pia tumepanda miti mingine eneo la pondi, ukipita maeneo ya pondi ambayo tunaita water treatment plant, tumepanda miti na tumeshiriki pia kuweza kuiangalia miti ambayo tulipanda mwaka jana kama bado inaendelea vizuri, na tumeweza kuifanyia usafi. Most of the trees ya zote zilikuwa ziko sawa. Changamoto ni kubwa, tunaona kuna uchafu mbalimbali, kuna watu wanatupa nguo, wanatupa pampers, wanatupa uchafu tofauti tofauti. Lakini sasa tunashangaa ni jamii ambayo inaishi maeneo haya angalau kulikuwa na rutini ya kuweza kufanya usafi maeneo hayo, kwa sababu tunapokuwa na uchafu kwenye maji tunafanya blockage kwanza ya maji, haiwezi kuflow vizuri, alafu maji yanakuwa sio masafi. Kwa hiyo tunahamasisha serikali ya maeneo haya kuhakikisha kwamba ile eneo kwanza linakuwa linafyekwa vizuri, alafu kuwe na utaratibu wa kila wiki kuweza kupitia hivi vyanzo vya maji na kuweza kuifanyia usafi, angalau maji yaendelee kuwa safi. Ukiangalia kwa leo utaona kabisa kuna improvement kubwa kwenye huu mto ambao tumefanyia usafi kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunaomba tu jamii iweze kusaidiana na sisi ambao tunafanya kule upande wetu, upande wa Lake Victoria Basin, kuhakikisha kwamba mazingira yetu yako vizuri, tunafanya usafi mara kwa mara.
Utunzaji wa mazingira unasaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kujilinda na magonjwa ya mlipuko na kuwa na mandhari nzuri ya kuvutia ambayo hudumisha afya bora, hivyo kuwa chanzo cha kuwa na jamii yenye furaha na amani. Method Marco ni meneja wa mazingira na usalama wa TBL Mwanza.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni Water for Peace. Wote tunajua kwamba maji kwa ajili ya amani, na tunajua kwa kiwango kikubwa maji yanayohitajika na jamii yote. Kwa hiyo bila maji amani haitakuwepo, watu watazunguka kutafuta maji, na sisi kwa kutambua hilo kama TBL, kama kiwanda cha bia Mwanza, tunashiriki kuhakikisha kwamba tunahakikisha maji yanapatikana na maji pia yahakikishe kwamba yanakuwa safi kwa maana ya water availability na water quality. Kwenye mambo ya swala la kuhakikisha maji yanapatikana ni kwamba tunatengeneza mazingira maji yaweze yasichafuliwe, kwa mtu atahitaji maji aweze kuyapata kirahisi.
Hii ikimaanisha kwamba uchafuzi wa mazingira ni adui mkubwa wa upatikanaji wa maji. Na katika swala la kusema kwamba ubora wa maji ni kwamba tunapotumia maji ni lazima yale yanayobaki, tukishachakata yale maji ni lazima tuyarudishe kwenye vyanzo vya maji yakiwa kwenye viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo kama TBL tunahakikisha maji tunayafanyia treatment, ile yale maji ambayo ni maji taka tumeyafanyia mchakato na yarudishwa kwenye ziwa yakiwa katika viwango ambavyo serikali au wizara imetuelekeza. Kama usipochukua hatua sasa hivi, baadaye kunaweza kutokea matatizo, amani haitakuwepo. Kwa hiyo sisi tunaangalia leo hii kwa kuandaa baadaye. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba hili swala limeeleweka kwa watu wote. Tumeelimisha watu kwa kuwa mfano. Ukija katika kiwanda chetu utaona yale maji ambayo tunayatoa kutupa ziwani hayana harufu hata kidogo, na samaki wanaishi. Kwa hiyo tunaangalia leo kwa maandalizi ya kesho kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinakuwa salama.
Bi Veronica Masawe ni afisa afya kata ya Kirumba, amewataka wananchi kujenga utamaduni wa kusafisha maeneo yao, kutunza mazingira yanayowazunguka ili kuepuka magonjwa ya mlipuko yanayosababishwa na uchafuzi wa mazingira kama vile kipindupindu na homa ya tumbo.
Kama halmashauri huwa tunafanya usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi na Jumamosi nyingine kwa kuhamasisha wananchi kufanya usafi kwenye vyanzo vya maji na maeneo yao yanayowazunguka. Lakini hasa katika vyanzo vya maji, kwa sababu uchafuzi wa vyanzo vya maji ni chanzo kikubwa cha magonjwa mengi ya mlipuko. Kama sasa hivi tuna ugonjwa wa kipindupindu. Ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa ambao unasababishwa na uchafu hususan mavi. Kwa hiyo tunatia nguvu kubwa sana katika kuhakikisha vyanzo vya maji ni visafi. Maana vyanzo vyetu vya maji vikisha kuwa na uchafu hasa mavi, ambayo mavi yanaweza kupatikana kwenye uchafu wa aina yoyote ile. Watu wengi wanatumia hayo hayo maji, kwa hiyo yanaenda kusababisha mlipuko wa magonjwa. Nguvu zetu kubwa tumejikita katika kuhakikisha vyanzo vya maji ni visafi, tukimaanisha ziwa pamoja na mito ambayo inazunguka wilaya yetu pamoja na kata yetu. Hivyo tunawapongeza sana TBL kwa kuungana na serikali katika kuhakikisha mazingira ni masafi, vyanzo vya maji pamoja na mito yetu. Katika halmashauri yetu ya Manispaa ya Ilemela tuna sheria za usafi wa mazingira ambazo tunazisimamia. Mtu yeyote anayechafua mazingira, anayetupa takataka au kuunganisha maji machafu kwenye vyanzo vya maji anawajibishwa na sheria hiyo ambayo faini yake ni shilingi 200,000. Anailipa papo kwa papo kwa kutumia control number au anapelekwa mahakamani, kwa sababu uchafuzi wa mazingira haukubaliki kabisa halmashauri ya Manispaa ya Ilemela. Kama sasa hivi tuna kauli mbiu inayosema mto wangu, barabara yangu, nyumba yangu. Kwa hiyo mtu aliyoko karibu na mto anawajibika kufanya usafi kwenye ule mto. Aliyopo karibu na barabara anawajibika kufanya usafi kwenye ile barabara.